Kauli ya kuchekesha kwa viongozi wa Iran ambao wameweza kuzungumza kwamba kama endapo Israel itaamua kufanya chimbuko la kuifanya nchi ya Iran kuwa majivu, basi wameweza kuomba na kuandika barua kwamba lawama zote hata kwa Umoja wa Mataifa manake itaenda kwa nchi ya Israel na gharama zote, na pia hata kile kinachotakiwa kuweza kufanywa katika kuweza kutoa kiasi cha pesa kwa Umoja wa Mataifa, ambapo ikiwa ni kama faini, basi imeweza kuomba iweze kutokea kwa nchi ya Israel kama endapo wakifa, kwa sababu wanaona kabisa kwamba Israel sasa hivi amekuwa na anakuja kwa kasi kuweza kuwafanyia matukio ambayo wao kama wao wanaona kwamba bado hawajapata ile nafasi ya kuweza kupewa tafu na nchi yoyote, kwa sababu Iran kwa kipindi cha kuweza kufanya biashara na Mkorea kwa miaka ya nyuma, sasa hivi Iran amekuwa akifanya kazi na Mjapani kwa lengo la kubadilishana pia bidhaa na kuhakikisha kwamba wanafanya ule mchecheto wa kuweza kubadilishana zile rasilimali za kutengenezea silaha nzito za kuweza kusapotiana kwa kipindi cha vita. Hivyo sasa hivi kumekuwa na no support, kumekuwa na less na kumekuwa na fear support kutoka kwenye nchi ya Japan, ambapo hapa sasa na wao Iran wanaona kwamba kama endapo wakipoteza maisha nchi nzima, lawama zote ziende kwa nchi ya Israeli. Bwana, tukutane kwenye comment.